Subscribe JKU Habari Zanzibar.
Katika hali isiyo ya kawaida, gari maalum ya kubebea maiti aina ya ambulance yenye nambari za usajili Z453PH imewaka moto hafla wakati ikiwa njiani kuelekea makaburini Fujoni, Zanzibar.
Mimi kwa jina naitwa Jamal Murtaza Turki.
Jamali Mukhtar.
Jamal Murtaza Turki ni makamu mwenyekiti wa hii jumuiya ambayo tunaiongoza hii ambulance ya kwa ajili ya maiti, lakini pia ni imamu mkuu wa Masjid Hanafi. Jumuiya yetu inaitwa Hindi Sunni Jamaat na msikiti wetu unaitwa Masjid Hanafi iliyoko Kajipicheni. Kwa kweli tumepakia maiti si kwa ajili ya kwenda kumzika Fujoni, na maiti tumeichukua Mbweni nyumbani tukaelekea mpaka msikiti wa Kabus, na msikiti wa Kabus tumetoka nayo maiti tukapita njia zote za kupita tangu tumetoka kule, tukafika mjini, tukaingia zetu upande huu, mara tunafika karibia na hii skuli ya Betrasi, ghafla tukaanza kuona mlio, ule mlio wa honi ambao ni alarm kwamba kuna hatari. Wakati tunajaribu kutizama vitu vyetu vyote viko sawa, ambavyo kwa uzoefu wetu wa udereva tumetizama masuala ya maji, hiti yake na nini, zote ziko sawa. Tumejaribu kuizima ile honi, ikapiga tena, tukajua kuna tukio ambalo linakuja, hatujalijua kitukio gani. Ghafla tukahisi moto kwa chini, moto kwa chini. Tulipokaa pale tukahisi kuna umoto umoto, ndipo gari lilipozima na ghafla moto mdogo umeanza kwa chini, tukateremka na kutoa maiti, tukatoa watu na baadaye tukatoa betri zote zile.
Hivyo walimu, kikosi cha JKU, askari polisi pamoja na wananchi walianza kuunganisha nguvu ya pamoja na kuanza kuuzima moto huo ambao ulizuka majira ya saa 4 asubuhi na kufanikiwa kuitoa maiti iliyokuwepo ndani ya gari hiyo.
Baada ya kutokezea hii ajali, tumesikia kelele moto moto, ikabidi tukatoka sote, walimu sote wa kike tukiongozwa na Mwalimu Saidi, tukaja zetu mpaka kwenye vyuma ya skuli, tukachungulia. Jambo la mwanzo, leteni mpira, tukatoa mpira, tukanyoosha mpira, mpira maji hayapandi, tukachukua ndoo tukabeba kwa umoja wetu wa walimu wa maandalizi sote, tukabeba maji tukawapa watu wa nje, yani wananchi wa nje, wao ndo wakawa wanalimwagia gari maji.
Sajenti wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar, Hamis Abbas, amesema taarifa ya kuungua kwa gari hiyo zimechelewa kuwafika, lakini wamefanikiwa kuuzima moto huo ambao haujaleta madhara yoyote kwa binadamu.
Baada ya kupata taarifa hii, hatua tuliyochukua ni kuweza kuja hapa kwa muda mwafaka, lakini sasa inavyoonekana kwamba hii taarifa ya tukio imechelewa kutufika, lakini taarifa yetu ilipofika sisi tumekuja kwa wakati mwafaka. Tunachokiomba kwa wahusika wote, madereva pamoja na wananchi, hizi namba za zimamoto wawe nazo, yaani ile pindi tu ajali ikitokea au tukio likitokea, hapo hapo waweze kutupigia ili tufike sehemu husika tufanye maokozi kwa wakati. Hiyo ndio hatua ambayo kwa mimi naizungumzia ama ushauri ambao kwa nautoa kwa sasa hivi.
Lakini alhamdulillah tunashukuru kwamba wakazi na wapita njia na wale wafiwa wote katika eneo hili la Betrasi wametusaidia na mpaka tukafika saa 10 mpaka hapa tukafika na kuweza kuizima gari vizuri, lakini tulishindwa kwa sababu fire extinguisher yetu ni ndogo. Tulitegemea labda tutaweza kuizima kwa fire extinguisher yetu ndogo, zikaja fire extinguisher za gari nyinginezo zinafika 8 au 9 zikazima zote, lakini moto ulikuwa ni mkubwa wa ghafla. Na tunashukuru sana skuli ya Saateni, tunawashukuru sana kwa kutusaidia maji, na maji yao yalikuwa ni mengi, tukaweza kuizima gari kwa hali iliyokuwa inahitajika. Na tunawashukuru sana wote waliofanya hii kazi ya kuizima. Hatuna sisi la kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atalipa.
Ukiwa nami Rahma Ramadhan Haji ndani ya JKU Habari. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu.